Point ni zaidi ya habari.
Hii hapa ni nyingine mpya ya kimichezo ambayo naisogeza kwako mtazamaji popote pale ulipo. Karibu ni kujuze yale makubwa ambayo yamejiri kama ambavyo imekuwa kawaida yangu kukufikishia popote pale ulipo. Langu jina ni mfalme wao, naitwa King Alhaji Zuberi Mputa. Popote pale ulipo, niko hapa kukujulisha taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo katika ule wasaa wa taarifa mbalimbali za kimichezo, na nikukumbushe tu kwamba kama utakumbuka vizuri, siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, kwa maana ya juzi Jumatatu, ilikuwa siku ya kilele cha Simba Day, na ishu kubwa ambayo imezua mijadala baada ya kile kilele cha Simba Day ni ishu ya kutumbuiza kwa msanii Tundaman pamoja na mwenzake Abdu Kiba, akiwemo na mchekeshaji Stan Bakora, ambao kwa staili ambao waliingia nayo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ya matumizi ya jeneza, msalaba pamoja na mavazi ya mtu ambaye anaonekana kama kiongozi wa dini hivi, mithili ya kiongozi wa dini ya Kikristo. Taarifa ambayo ama tukio ambalo lilizua mijadala sana kwa watu tofauti tofauti, kila mmoja akiwa na la kwake la kuzungumza, ikiwemo aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, na yeye amezungumza hilo, lakini Bishop Josephat Gwajima na yeye akiuomba uongozi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wote ambao wamehusika katika tukio lile ama katika hafla ile kuomba radhi kutokana na kile ambacho kimetokea. Na hapa na shaka kwa taarifa ambayo nimekusogezea utakuwa unakumbuka kwa wewe ambaye umekuwa mfuatiliaji wetu, na miongoni mwa taarifa ambazo nimekuletea mchana wa leo ni taarifa hiyo ya Bishop Josephat Gwajima kuwataka wahusika wote kujitokeza hadharani kuwaomba radhi wa Kristo wote ama wale wote walioudhishwa na kitendo kile ambacho kimejitokeza. Sasa kupitia kwa uongozi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, nazungumzia klabu ya soka ya Simba ambao ndio walikuwa na tamasha lao kwa siku hiyo, wamejitokeza hadharani na kuomba radhi kutokana na tukio lile ambalo limetokea kwa namna moja ama nyingine, tukio ambalo halikuwafurahisha wengi na kusababisha kuzua mijadala. Kumbuka ni tukio ambalo linahusisha imani, kwa hiyo kwa minajili hiyo kila mmoja alikuwa na uwezo wa kuzungumza la kwake, lakini Simba wenyewe kama ilivyo muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama, wamejitokeza hadharani na kuamua kuomba radhi. Naomba nipitie kile ambacho wamekiandika ama wamechapisha Wekundu wa Msimbazi Simba cha kuomba radhi. Ni taarifa ambayo wameichapisha kupitia ukurasa wao wa Instagram na mitandao yao mingine ya kijamii, na kama ambavyo unaishuhudia hapa kwa kichwa kikubwa kabisa cha taarifa hii kikiandika kumradhi na kuambatanisha na maneno yafuatayo: Klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Khalil Ramazan Tunda maarufu Tundaman aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambavyo vimeibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama Tundaman atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufuata utaratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Taarifa hii imetolewa na management ya Simba Sports Club leo Agosti 10 mwaka 2022. Ebanae, muungwana akivuliwa nguo hasimami huchutama, ndicho ambacho wamekionyesha Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya taharuki kubwa ambayo ilikuwa imejitokeza kwa namna moja ama nyingine katika tukio kubwa la kihistoria la Simba Day ya mwaka 2022. Kulikuwa na burudani nyingi sana ambazo zilijitokeza pale mapema sana katika michezo ya awali ya utangulizi, ikiwemo mchezo ambao alicheza Simba Queens na ndugu zao wa Fountain Gate, lakini burudani ya halaiki kutoka kwa vijana wa halaiki. Usahau pia kulikuwa na burudani ya msanii mwanadada Zuchu pia ambaye aliingia kwa staili ya aina yake vivyo hivyo. Usahau pia kulikuwa na burudani ya wasanii wengine akiwemo Whozu pamoja na wengine wengi. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo kila mmoja amezungumza kwake, lakini mengi yaliyozungumzwa ni swala zima la msanii Tundaman ambaye aliingia na vifaa, ishara na mavazi yanayoonyesha kwa namna moja ama nyingine ni kuhusisha imani Za dini na kuzitafsiri kama ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Nimekumbusha tu kwamba mapema nilikupa taarifa ya Bishop Josephat Gwajima akiwaomba na kuwataka wekundu wa Msimbazi Simba kujitokeza hadharani kuomba radhi kutokana na kile ambacho kimejitokeza, lakini hatimaye na wenyewe Simba wamejitokeza na kuomba radhi kulingana na kile ambacho kimetokea. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko hapa kukujuza kila kile ambacho kinajiri, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuhakikisha unayapata yote ambayo ni haki yako, na naamini habari ni haki yako.